Kitu ambacho kimenichekesha mimi mwenyewe nilienda na ndugu yangu Rayvanny. Rayvanny tulipita pale, mimi nikamwambia ndugu yangu, kesho mafuta yanapanda, kwa kama unawezekana jazilizia kabisa gari iwe full tank. Lakini tukapiga hesabu. Sawa? Imepanda 400. Kwa mtu ambaye anaweka lita imepanda 300.
300.
300.
Kwa mtu ambaye anaenda kuweka lita 20, unajua anaokoa shilingi ngapi? 6,000. Kweli sasa ndugu yangu Adela, kweli ndio uende ukakae kwenye foleni kwa sababu ya 6,000.
Sawa. Ndio.
Ile inamsaidia mtu ambaye anaweka mafuta mengi. Kwa mfano mtu anaweka lita 200, anakuwa ameokoa 120,000.
Ah, mafuta mengi maana ukiweka ile.
Lita 200, lita 300.
Kwa hiyo unataka nikachukue gari kubwa au nifanyeje?
Lita 300.
Hata madumu tunge.
Sasa we ngoja.
Madumu jana yalikuwepo mengi.
Umeweka kwenye madumu.
Yalikuwepo pale.
Walikuwa kuna madumu we.
Pale. Yalikuwa kuna madumu, yes. Mimi nikauliza kwanza kiusalama haikuwa kitu
Vituo vyote vilijaa.
Haikuwa sawa.
ambacho kiko sawa. Kiusalama kwa wale ambao wanatumia madumu. Na nikajaribu kuwa challenge wale. Kwanza walikuwa wanakataa kuwauzia. Wakawa na deal na watu wa magari sana. Baadaye wakaweka foleni kwamba gari tatu dumu moja. Gari tatu dumu moja. Namuuliza yule wa madumu kwamba haya madumu unapeleka wapi? Kwanza kiusalama kwa njia ambayo alikuwa anatumia pale.
Anaenda kuyahifadhi wapi?
Anasema anatumia generator
Jeneta, kwa hiyo alikuwa anachukua diesel.
ya kwa ajili ya kuweka kwenye yeye alikuwa anachukua
Ah.
Kiuhalisia
Ila mimi nilichopenda
diesel sio petrol.
Adela, yapo makopo ambayo hayaruhusiwi kuweka petroli na yapo madumu ambayo yanaruhusiwa, kwa sababu hata hizo petroli zingine watu wanahifadhi kwenye madumu kwa ajili ya kupeleka
Yeah.
Yapo maalum
vijijini.
Lakini kwenye movement ya ile ya kuvutana kugombea kama jana pale haikuwa salama.
kabisa.
Menyu ya leo.